Hicho wamelipongeza shirika hilo kwa kutekeleza agizo hilo kabla ya miezi 3, sambamba na kuwapa elimu ya namna ya matumizi bora ya nishati hiyo. Sheha wa Shehia ya Kibumbwi akizungumza kwa niaba ya wananchi wake ameliomba shirika hilo kuwakopesha huduma hiyo ili waweze kufaidika nayo.
Baada ya kufika makamu wa pili wa rais katika kijiji cha Kibumbwi na wananchi kuomba wafikishiwe huduma hizi, nashukuru umeme umeshafika na kuanzia leo mtu akitaka na utumia. Na umeme utatufanikisha zaidi kwa sababu tutakuwa na kituo cha afya.
Changamoto zetu kwamba tunaomba shirika la umeme la Zanzibar ZECO kwamba wale waliokuwa hawana uwezo wa kuingiza umeme majumbani, tunaomba shirika litukopeshe.
Afisa masoko shirika la umeme Hafiz Suleiman Musa amesema shirika hilo limejipanga kuhakikisha huduma hiyo inafikishwa vijijini Unguja na Pemba.
Wanahitaji kuweza kupata umeme wa mkopo kutokana na hali zao, tutalichukua tutalipeleka ofisini, kwa sababu taratibu zipo za mtu ambaye anahitaji umeme wa mkopo au anahitaji kupunguziwa. Taratibu zipo, ni kumwandikia tu barua meneja mkuu kwamba unahitaji umeme wa mkopo au unahitaji umeme wa punguzo. Basi taratibu nyingine zinafuata, na baada ya kumaliza taratibu, basi huduma mwananchi anaweza akafikishiwa.
Kijiji cha Kibumbwi kina nyumba zisizopungua 47, lakini kilikuwa kikikabiliwa na tatizo la maji safi, umeme, barabara na kituo cha afya, ambapo huduma ya umeme gharama zake zilizotumika ni shilingi milioni 100 hadi kufika katika kijiji hicho. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.